Pesa ni gumu, ila mwenye majibu Mpenja,
Na umelipokea?
Na mimi nilipokea. Kwa sijaonana naye, lakini nikiona naye nitamuuliza.
Ukupata nafasi ya kuuliza?
Utamuulizaje?
Ilikuwaje yani?
Aliwaza nini?
Aliwaza nini? Aliona nini?
Okay.
Kwa nadhani majibu atanipa. Akishanipa nitawarejeshea majibu.
Wewe mwenyewe unaipokeaje hiyo kiungo punda?
Kwangu mimi naona sawa. Jina nilipokea vizuri tu.
Okay.
Lakini nitamuuliza vizuri zaidi kwa nini kaamua kunipa jina hilo.
Okay. Umekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao kila kocha mpya anayekuja Simba bado anaamini kwenye wewe. Pengine siri ni nini kwa ambao wanatamani kufahamu kwenye?
Nadhani mwalimu akija kwenye timu nadhani anapenda kufanya kazi na mchezaji yoyote. Sasa inategemea na jitihada zako. Kwa hiyo mwalimu akija hawezi kubagua mchezaji mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo nadhani atampa nafasi mchezaji kulingana na anavyo perform mazoezini. Kwa nadhani walimu wanavyokuja mara nyingi wanaona anavyo train na timu, anavyoishi na timu, wanaona huyu anastahili kupata nafasi.
Okay. Kwa kila kocha anayekuja umekuwa ukitumika. Pengine tupe utofauti kati ya makocha waliopita na kocha Fadlu Davids, wana utofauti gani ndani yao katika ufundishaji lakini maisha ya kawaida ya kambini?
Mara nyingi Simba wachezaji makocha nao wapata wanakuwa tuseme wana falsafa yao, hawapishani sana kulingana na aina ya timu jinsi ilivyowekwa. Kwa hiyo wamekuwa ni makocha ambao nadhani hata nje ya timu tunavyoishi nao tunaishi kama wazazi, wanaishi kama wazazi wetu. Kwa hiyo kwa mwalimu huyu ambaye tunaye nadhani ni zaidi ya mzazi, tunajua jinsi tunavyoishi naye. Yaani anapenda mchezaji awe 100% na asiwe, yani 100% uwanjani na asiwe na matatizo nje ya uwanja. Kwa hiyo nadhani ni mwalimu ambaye naweza kusema ni mwalimu bora kwa sasa ambaye tunaye.
Okay. Huko mtaani wanasema dabi ya siku hizi ya Kariakoo imekuwa ni dabi ya kiprofessional sana kwa sababu ya kukosekana kwa wachezaji wengi wazawa kwenye mchezo husika. Pengine kwenu nyinyi wachezaji ambao mnashiriki kwenye hizo dabi, ni kweli dabi imebadilika kwa kiasi hicho?
Dabi miaka yote naweza sema mimi tangu nifike Simba, sio kwamba nimekuwa dabi ya wageni. Nadhani mimi tangu nafika Simba wageni wanakuwa ni wengi kwenye hizo mechi. Sio mechi hiyo tu, mechi nyingi wageni wamekuwa ni wengi. Ushindani, tuseme ushindani. Nadhani naweza kusema hamna dabi ya wageni, ila wewe utakapo perform mazoezini utapata nafasi utacheza. Maana mara nyingi mimi nilikuwa ni mshirika wa hizo dabi. Kwa hiyo mimi sio professional, sio tumetoka nje. Kwa hiyo ni mzao ambaye nipo kila siku na push ili niweze kupata nafasi. Kwa hiyo naamini mchezaji yoyote akipush anapata nafasi.
Okay. Ushindani unauonaje msimu huu kwenye kikosi chenu ambacho pia kuna mapro wengi ambao wapo mmewataja?
Mimi tangu nifike Simba ushindani upo.
Upo tu.
Yaani tangu nifike, sio Simba tu, hata nilikotoka huko. Yaani uweze kulala ukaamka kesho ukacheza mechi. Yaani ushindani lazima mazoezini upatikane ndio uweze kupata nafasi. Sio kwa sababu labda mimi nimekaa muda mrefu Simba kwa sababu labda Mzamiru Kiungo Punda si nipate nafasi kwa sababu ya jina langu. Sio kweli. Lazima perform mazoezini utapata nafasi.
Okay.
Okay. MZAMIRU, katika timu ambazo mmecheza nao, timu kama sikosei 4-5 hivi za ligi kuu sasa hivi, kwenye nafasi yako ni timu gani ambayo unaona imeimarika?
Kwanza siwezi kuzungumzia mechi hizo tano kwa sababu mimi nimepata injury, nimecheza mechi mbili tu. Lakini naweza nikazungumzia kwenye mechi nilizocheza hizo mbili. Nadhani watu ambao kwangu mimi sikutarajia kama wangekuwa na perform hivi nilikuwa ni Singida, kwa jinsi walivyopata misukosuko katikati, kila mtu aliona. Yaani sikutarajia kama wale Fountain Gate, nadhani. Sikutarajia kama wangeweza kuperform vile wanavyoendelea kuperform. Yaani ilikuwa ndio timu ambayo naona kidogo kwa mtazamo ambao niliwaona pre-season, matatizo walikuwa wanapata kwenye usajili wao, sikutarajia kama wangeweza kuperform hivyo walivyoperform. Kwa hiyo naweza nikawatakia waendelee kuperform hivyo na watakia kila la heri hivyo.
Okay. Ukipewa nafasi ya kutoa asilimia za ubingwa kwa timu yako ya Simba, unaweza kujipa asilimia ngapi?
100%?
Zote?
Eh, natoa.
Hakuna unayobakisha?
Hamna anayebakisha. Sasa nitabakisha nani?
Okay. Pengine wapinzani wengine.
Si wapi. Kwa msimu huu si wapi?
Kwa nini useme kwa msimu huu? Ina maana pengine maandalizi yamekuwa ya ziada zaidi.
Ya, sababu ni msimu wa tatu hatupati chochote, kwa nadhani msimu huu maandalizi yamekuwa ni makubwa.
Yeah. Baada ya michezo fulani kumalizika ambao mpate matokeo mazuri na kile ambacho mashabiki wanakizungumza baada ya mchezo kwenu huwa mnaichukua kwa namna gani?
Yani kabla mshabiki hajaongea, nadhani matokeo yakisha kutoka mabaya yanakuhukumu mwenye mchezaji. Au hahitaji tena kusikiliza mashabiki wanasema nini. Na nadhani tangu unaingia Simba unajua hamna mechi ndogo pia. Kwa hiyo mechi yoyote lazima upate matokeo, haijalishi unapataje matokeo.
Kwa hiyo ukipata matokeo tofauti na unavyotarajia lazima ikuumize na lazima ufikirie kwa nini nimefanya hivi.
Sawa.
Sawa, MZAMIRU, duniani sasa hivi kumekuwa na kilio cha mwendelezo, tunasema ni consistency, hasa kwa wachezaji. Ni dunia nzima. Ni mara chache kushuhudia mchezaji akidumu kwenye career yake kwa kipindi kirefu. Wewe hapo wapo vijana wengi sana ambao wanakutazama kama kioo. Labda siri hasa ni nini kwako ambayo imepelekea, ambayo imekufanya umeweza kudumu kwa kipindi chote hiki kwenye mpira na upo kwenye level zile zile?
Kama nilivyosema mwanzo, performance yako inalindwa kulingana na mwenyewe unavyojiweka nje ya uwanja na mazoezini, je, wewe unavyo train. Ukifanikiwa kufanya hivyo utafika tu miaka mingi utakaa.
Okay. Wateufu pengine waongezee matumaini mashabiki wa Simba kuelekea huu mchezo ambao pengine kwa sasa ndo tayari maandalizi yameanza, dabi ya Kariakoo.
Waendelee kutuunga mkono kama siku zote wanavyofanya. Nadhani mechi ya Simba na Yanga hakuna mechi nyepesi. Siku zote ni mechi ngumu ambayo inaongozwa nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Kwa hiyo waendelee tu, tuendelee kupushi kwa msimu huu na hii mechi ambayo inakuja, maana naweza kusema siku zote ni mechi ambayo inaamua hatima ya timu. Kwa hiyo nadhani wao pia waje kutusupport.
Okay.
Imekuwa mapema sana hii mechi ya kesho kutwa tarehe 19, ni kwamba itaweza kuamua hatima ya ligi.
Inaamua kwa sababu ukiangalia timu jinsi ilivyojiandaa inaamua, kwa sababu kama sisi hivi tushadonesha pointi 2 na hizo pointi 2 tunazirudishaje? Kwa sababu naweza kusema sisi na Yanga ndio washindani kwenye ubingwa. Mimi siweki mtu mwingine kwenye ushindani wa ubingwa. Kwa hiyo kama naweka watu wawili, na maana yule akikufunga ushadonesha pointi 2, na maana tayari kwenye nafasi ya ubingwa haupo tena. Japo ni mwanzo na kwa kocha pointi 5. Kwa hiyo mechi ambayo imekaa tofauti, lazima tushinde kwa vyovyote.
Kiungo Punda, umesema Simba na Yanga ndio timu ambazo pengine zipo kwenye ubingwa, lakini msimu uliopita mlimaliza nafasi ya tatu, Azam ya pili. Pengine kwa nini umeitoa hiyo Azam?
Ndio ushasema kama hizo nafasi ya pili, sio nafasi ya kwanza.
Okay.
Kwa hiyo anaweza kana gombania nafasi ya pili, sio tena ya kwanza.
Sio tena ubingwa. Tumshukuru eh?
Freshi.
Sisi tukushukuru sana.
Haya, asante.
Asante.